Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Maandalizi ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeanza maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba 2020. Pamoja na mambo mengine, maandalizi hayo yanahusisha zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura lililofanyika nchi nzima. Awamu ya kwanza ilizinduliwa tarehe 18 Julai 2019 mkoani Kilimanjaro na kukamilika tarehe 23 Februari 2020 katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, uboreshaji wa daftari hili ulihusisha uandikishaji wa wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 au watatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2020. Urekebishaji wa taarifa za wapiga kura walioandikishwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 pamoja na ufutaji wa taarifa za wapiga kura waliopoteza sifa za kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mheshimiwa Spika, katika zoezi hilo jumla ya wapiga kura 10,285,732 wameandikishwa na kati yao wapiga kura wapya ni 7,043,247. Wapiga kura walioboreshewa taarifa zao ni 3,225,770 na wapiga kura waliofutwa kwenye daftari la kudumu wapiga kura kutokana na kupoteza sifa ni 16,707. Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya pili linatarajiwa kuanza tarehe 5 Aprili 2020 na kukamilika tarehe 26 Juni 2020. Zoezi hili litaendelea sambamba na uhakiki wa taarifa za wapiga kura katika daftari hilo. Natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari hilo ili waweze kutumia haki yao ya katiba ya kuchagua viongozi wanaowataka. Mheshimiwa Spika, ninawasihi Watanzania kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huo ambao ratiba itatoka na itatolewa na Tume ya Uchaguzi. Viongozi wa vyama vya siasa waoneshe mfano wa kuendesha siasa za kistaarabu zenye lengo la kuwaunganisha Watanzania na sio kuwatenganisha. Hakuna kiongozi aliyewahi kupata sifa nzuri kwa kuwa chanzo cha mifarakano. Hivyo basi, tudumishe utulivu, amani, mshikamano pamoja na ustaarabu wetu kwa Kitanzania katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi mkuu ili kulifanya taifa letu kuendelea kuwa kisiwa cha amani na mfano wa kuigwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Bunge. Mheshimiwa Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea kutimiza wajibu wake wa kikatiba na kikanuni kwa kufanya mikutano mitatu na huu ukiwa ni wanne kwa mwaka 2019-2020. Ofisi ya Bunge kwa sasa inatekeleza shughuli za Bunge kwa kutumia TEHAMA kupitia mfumo wa Bunge Mtandao e-Parliament uliotengenezwa na kusimamiwa na wataalamu wa ndani wa ofisi ya Bunge. Hongera sana. Hivi sasa wizara, idara na taasisi za serikali zinawasilisha taarifa na nyaraka mbalimbali bungeni kwa kutumia nakala tete badala ya nakala ngumu. Hatua hii inaweza kupunguza gharama za uendeshaji, hivyo kuokoa kiasi kikubwa cha fedha cha takriban shilingi bilioni 2 kilichokuwa kinatumika kila mwaka katika uandaaji na uhifadhi wa nyaraka mbalimbali zinazoandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Bunge. Lakini pia ofisi za Bunge imeweza kuzindua Bunge Mobile Application ambayo imewezesha waheshimiwa wabunge pamoja na wadau wengine kupata kwa urahisi taarifa mbalimbali kama vile orodha ya shughuli za Bunge, order paper, Hansard pamoja na sheria na miswada. Ni matumaini yangu kwamba bunge lako tukufu litaendelea kusimamia serikali ili itekeleze majukumu yake. Mahakama. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa wakati na kwa gharama nafuu, mahakama imeendelea kuimarisha huduma kwa kuweka mifumo na taratibu mbalimbali za kuwafikia wananchi katika maeneo yote nchini ili kupunguza mlundikano wa mashauri. Moja ya utaratibu unaotumika ni kuwatumia mahakimu wenye mamlaka za ziada, extended jurisdiction, kusikiliza mashauri ya Mahakama Kuu, ambapo mahakimu 195 walipewa mamlaka hiyo ya ziada. Katika kipindi cha mwaka 2019 mashauri 1132 yasikilizwa na kumalizwa kwa utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, mahakama imeendelea kuboresha miundombinu katika ngazi mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati wa majengo. Katika kutekeleza hilo, ujenzi wa Mahakama Kuu katika mikoa ya Kigoma na Mara, Mahakama ya Hakimu Mkazi katika mikoa ya Simiyu, Manyara, Geita, Njombe, mahakama za wilaya 14 pamoja na mahakama za mwanzo za Mlowo, Magoma, Uyole, Mtowisa, Msanzi na Mkunya umekamilika. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kulinda na kuheshimu na kuzingatia haki za binadamu na kuimarisha mifumo ya usimamizi wa sheria na utoaji haki kwa kutumia TEHAMA. Vile vile serikali itaendelea kufanya maboresho katika mfumo wa haki jinai ili kuwezesha shughuli za uchunguzi, upelelezi, uendeshaji wa mashauri na usikilizaji wa mashauri kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuratibu na kusimamia shughuli za kuhamasisha na kufanikisha uwekezaji wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuvutia mitaji, teknolojia na ujuzi ambao ni chachu ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Serikali inaendelea kuhakikisha na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara yanakuwa rafiki hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutumia vyema uwepo wa fursa nyingi za uwekezaji na kuwepo kwenye eneo la kimkakati la kijiografia kwa kuhudumia nchi zipatazo 6 ambazo ziko kwenye mwambao wa bahari. Hali hii inaifanya nchi yetu kuwa ni lango la biashara ya kimataifa hususani katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati pamoja na kusini mwa Afrika. Aidha, serikali inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara ikiwemo kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera ya taifa ya uwekezaji ya mwaka 1996 ili kubaini changamoto za kisera, kisheria na kiutendaji zitakazopelekea kuhuisha sera ya uwekezaji ya mwaka 1996 na sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kuratibu utekelezaji wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara Blueprint, ambapo kupitia mpango huo serikali imefuta tozo 54 katika mwaka wa fedha 2019-2020 pamoja na kuondoa mwingiliano wa majukumu kati ya Shirika la Viwango Tanzania TBS na Mamlaka ya Dawa ya Vifaa Tiba TMDA ili kurahisisha shughuli za uwekezaji na biashara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 serikali pia imeratibu mikutano ya mashauriano kati yake na wawekezaji na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo. Katika mikutano hiyo, hoja nyingi na changamoto zilipatiwa ufumbuzi na nyingine kutolewa ufafanuzi, ambapo pia wafanyabiashara na wawekezaji walikumbushwa pia wajibu wao katika uendeshaji wa biashara na uwekezaji wao. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki iliendesha mikutano kati ya serikali na wawekezaji kutoka China, Uingereza na Marekani waliowekeza hapa nchini kwa nia ya kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili na kupata maoni na ushauri wao. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza tija ya kushughulikia malalamiko ya wawekezaji, serikali kwa kushirikiana na taasisi za serikali sekta binafsi Tanzania TPSF imeandaa mafunzo au mfumo wa kielektroniki wa kupeana malalamiko na kupata mrejesho wa wawekezaji ambao pia utaanza kutumika katika mwaka 2020-2021. Mfumo huo utapokea maoni na ushauri kwa njia ya haraka na kuleta ufanisi katika kuwahudumia. Mheshimiwa Spika, mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini yameendelea kuimarika. Taarifa ya Benki ya Dunia ya wepesi wa kufanya biashara ya mwaka 2020 iliyotolewa Oktoba 2019 inaonyesha kuwa Tanzania imepanda kwa nafasi. Lengo letu ni kufikia nafasi ya juu kufikia mwaka 2025. Naziagiza wizara na taasisi zote za serikali zinazohusika na utekelezaji wa maboresho na kuweka mazingira mazuri na rafiki ya kuratibu na kukaribu ili kufungua fursa zaidi kutoka wawekezaji kutoka pande zote. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kukuza uwekezaji, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuhamasisha mikoa yote nchini kuandaa makongamano ya uwekezaji sambamba na kuzindua miongozo ya uwekezaji ya mikoa inayobainisha fursa walizonazo kwenye mikoa hiyo pamoja na maeneo ya uwekezaji yaliyotengwa ili kuhamasisha na kuvutia uwekezaji zaidi katika mikoa hiyo. Hadi sasa mikoa 14 ndio imezindua miongozo hiyo, na mikoa yote ambayo haijakamilisha kuandaa miongozo hiyo ifanye hivyo kabla Septemba 2020. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuratibu makongamano ya uwekezaji yaliyofanyika hapa nchini kama vile kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Uganda, Tanzania na Afrika Kusini, Afrika Mashariki na Sweden na makongamano mengine yaliyofanyika nje ya nchi kama vile Tanzania na Burundi, Investment for Africa iliyofanyika nchini Misri, Kongamano lililoandaliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika lililofanyika Afrika Kusini na kongamano kati ya Pakistan na Afrika lililofanyika nchini Kenya. Tumeendelea kupokea wawekezaji wanaofika nchini kwa ajili ya kutafuta fursa za uwekezaji kutoka nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kupitia kitengo cha huduma za mahala pamoja One Stop Center kilichopo kituo cha uwekezaji TIC chini ya watendaji kutoka taasisi 10 wameendelea kutoa huduma hizo za muda mfupi kwa wawekezaji wetu wanaofika hapa nchini kupitia kituo hicho. Hadi kufikia Februari 2020, jumla ya miradi 146 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 1 1514.57 iliyotegemewa kutoa ajira ya moja kwa moja zipatazo 26,384 ilisajiliwa, ambapo miradi 52 sawa na asilimia 36 inamilikiwa na wageni, miradi 50 sawa na asilimia 34 inamilikiwa na Watanzania na miradi 44 sawa na asilimia 30 inamilikiwa kwa ubia kati ya wageni na Watanzania. Katika miradi hiyo iliyosajiliwa katika mwaka huu wa fedha, miradi 94 sawa na asilimia 65 ya miradi yote inahusisha sekta za uzalishaji viwandani. Sekta ya uzalishaji viwanda. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa viwanda, serikali imeendelea kuchukua hatua madhubuti ili kuwezesha sekta hii kukua kwa haraka na kutoa mchango mkubwa zaidi katika pato la taifa pamoja na kupunguza umaskini. Katika kutekeleza dhana hii kwa vitendo, katika mwaka 2019 mwaka 2020 serikali iliimarisha kiwanda cha ngozi na bidhaa za ngozi cha Karanga mkoani Kilimanjaro na kuimarisha shirika la nyumba Pwani ili kuongeza uzalishaji ikiwemo wa magari ya zimamoto ambayo yanaunganishwa hapa nchini. Vile vile ada na tozo 54 zilifutwa ili kuondoa kero za urasimu kwa wafanyabiashara na wawekezaji katika sekta hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.